Ya wekundu wa Msimbazi Simba hii ya mchezaji kwa maana ya Jonathan Sowah, inaelezwa kwamba anatumikia kifungo ambacho kwenye mechi ya ngao ya jamii yeye hatocheza, rafiki yangu. Lakini vile vile Simba kuna fedha imefika mezani, kuna timu inamhitaji Dese Mukwala. Hii imekaaje? Inaweza ikawa wamruhusu tu aondoke ama wamkumbatie kutokana na aina ya wachezaji waliokuwa nao, Dese asiondoke. Na hili la Jonathan Sowah tukianza nalo.
Nafikiri ishu ya Jonathan Sowah ni ishu ya kanuni inajulikana. Kanuni za ligi zinasemaje? Kanuni za ligi zinasema kwamba mchezaji yoyote ambaye atapata kadi kwenye mashindano yoyote atakayokuwa chini ya TFF pamoja na bodi ya ligi, hiyo kadi itatumika kuelekea mchezo unaofuata. Kwa hiyo ngao ni mashindano ambayo yapo chini ya TFF na yeye alipata kadi kwenye mchezo wa fainali dhidi ya Young Africa. Kwa hiyo habari zilizokuwepo ni kwamba ile kadi maana yake ataendelea nayo kuitumikia kwenye mechi hiyo ya ngao, ndio habari ambazo zilizokuwepo. Let's say labda iwe kuna mabadiliko ya kanuni kwenye msimu huu, lakini kwa kanuni ambazo zipo Jonathan Sowah ataukosa huo mchezo, na kama itakuwa hivyo hakuna mabadiliko yoyote, Jonathan Sowah kuukosa huo mchezo ni pengo kusema kweli kwa Simba. Kama unavyojua Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye mwenye quality kubwa, mchezaji ambaye Simba wanamuhitaji kumtumia, lakini uzuri kwa Simba hii ya msimu huu wamesajili wachezaji wengi wazuri kwenye eneo hilo.
Ndio kabisa.
Kama unavyojua wana pia Selemani Mwalimu ambaye anaweza kuhudumu vizuri tu kama namba 9 na akakupa kitu.
Lakini kwenye mechi ya ngao ya jamii ambayo inakuja, Selemani Mwalimu hajafanya mazoezi na Simba kwa muda mrefu ukilinganisha na Jonathan Sowah. Si pengo kwa Simba kumkosa Jonathan Sowah kama kanuni zinasimama hivyo?
Ukiangalia kitaalamu kabisa sio pengo kubwa sana kwa sababu ya quality ya huyo Selemani Mwalimu, lakini issue ya kuto train kwa muda mrefu inakuwaga sio issue sana kwa mchezaji mwenye uwezo mkubwa.
Ndio.
Unakumbuka Young Africa kuna ngao ya jamii ile ambayo Fiston Mayele mechi yake ya kwanza ile anafunga. Alikuwa naye kaja siku chache tu kwenye timu, hajawahi kucheza ligi ya Tanzania na uzoefu nayo, lakini akaingia akafanya jambo. Kwa hiyo mimi kwa ubora wa Selemani Mwalimu na uzuri ligi anaijua ya Tanzania, ameshawahi kucheza pia na Young Africa, uzoefu aliopata kule Wydad Casablanca.
Ndio.
Kwa hiyo sioni shida yoyote kwa Selemani Mwalimu kushindwa kuwapa kitu Simba Sports Club. Kwa hiyo qualities ya Selemani na Jonathan Sowah inapishana kidogo sana.
Acha bwana.
Selemani Mwalimu ni mshambuliaji mzuri, ukiacha kwamba yeye ni Mtanzania, ila kwa sasa hivi tunazungumzia ubora na siku zote vitu, yani kuna kitu ukitoka ukipiga hatua ukienda kwa watu wanaojua zaidi haiongopi. Yani Selemani Mwalimu wa sasa hivi unaona kabisa sio yule wa Fountain. Selemani Mwalimu amecheza michuano ya FIFA Club World Cup, amecheza dakika nyingi kuliko hata zile alizocheza Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo ile inakupa picha kabisa kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuwapa kitu Simba na ana hiyo quality, japokuwa sijalinganisha quality ya Selemani na Azizi kwa sababu Azizi unajua kipindi kile ndo alikuwa anaingia, hiyo nafahamu, lakini tu kitendo cha kupata dakika nyingi kucheza FIFA Club World Cup na mechi nyingi, hiyo tu inakuambia kwamba, na ndio maana hata wao Wydad hawajamuuza, wamemtoa kwa mkopo.
Okay.
Simba walikuwa wanataka kabisa kumaliza wamnunue, lakini wao wamesema no, huyu tuna future naye, tunaona kabisa ni mchezaji ambaye
Wamnunue na hakuna nafasi ya kumnunua.
yani talent, yani wao wanaamini Wydad kwamba ni mshambuliaji mzuri na baadaye watamtumia, ndio maana wamewapa kwanza kwa mkopo ili azidi kuongeza uzoefu, baadaye wamrudishe. Kwa hiyo katika eneo hilo bado sisemi kwamba ninakiri kabisa kwamba pengo la Sowah ni pengo, lakini uwepo wa mwalimu inakuwa sio shida kubwa sana. Ndio maana unaambiwa timu, mwalimu jitahidi usajili wachezaji wengi wazuri ikitokea situation kama hii.
Sawa. Bwana, hilo ni swala la kanuni, tunasubiri kuona mamlaka husika watatoa tamko gani kuhusiana na hilo. Jonathan Sowah tunaye kwenye ngao ya jamii ama Atatupisha kidogo kutokana na kutumikia adhabu kupitia msimu uliopita akipata kutokea Singida Black Stars. Hizi taarifa za Steve Desse Mukwala kuhitajika Al Ittihad ya kule Libya. Taarifa inaonyesha ni kwamba wako dhahiri wanamhitaji na zimewekwa wazi hivyo. Unafikiri Simba wamwachie Desse ama wamkumbatie kwa muda uliobaki?
Simba sasa kama wapo serious kwangu mimi, hela hii waichukue kwa sababu kwanza wamuuze kwa sababu Simba walikuwa wanataka dola milioni 1 ambayo kama bilioni 2.4 ya Kitanzania.
Yaani wamuuze maana yako.
Na Al Ittihad wamefikia hilo dau, wapo tayari na wao na mchezaji, maslahi binafsi na mchezaji wamemalizana.
Ndio.
Na hili dili kwa nini mimi naona linaweza likafanyika?
Okay.
Nilikwambia wakati tunakuja kwenye kipindi, nikwambia siku uzuri, siku ambayo sisi tulienda kuangalia mechi ya Simba na Singida, tulimuona pale wakala wake siku ile, na tetesi zilikuwa zinasema kwamba wakala hataki tena mchezaji wake aendelee kubaki Simba kwa sababu ya kupata, yani wakala yeye anahitaji mchezaji wake apate nafasi ya kucheza.
Kabisa. Kwa sababu hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara.
Sasa kama Simba tu ile yuko yeye na Ateba alikuwa bado ana struggle kucheza. Sasa Simba hii ya sasa hivi na Sow na Mwalimu si ndio shida kabisa.
Itakuwaje?
Kwa hiyo nafikiri wakala wake bado anapambana kuhakikisha kwamba Steve Desse Mukwala anapata timu nyingine ya kuchezea. Kwa hiyo mi Simba kama imekuja bilioni 2.4 kwa
Bilioni 2.4 ndio iliyowekwa mezani.
ambayo ndo wameitoa Al Ittihad.
Wameitoa Al Ittihad.
Ni dola milioni 1 sasa.
Dola milioni 1 ukiconvert inafika kwenye bilioni 2.
Dola 2.4. Tayari watu washai convert muda tu ndugu yangu.
Yeah, bilioni 2 hiyo.
Sasa kama upo serious, labda kama hapo unamtaka Faisal ile B 1.3 unachukua tu unaihamishia upande wa pili huko.
Sawa, bwana, kila mmoja wetu ana mmoja wake ambaye ana picha yake ya mafanikio, ila mara nyingi huwa anajificha tu kusema hajashikwa mkono. Yasu anakuambia anzia ulipo, wamekushika mkono.